Gentlemen, hit them up with this one.
Jarida la Forbes this week kuanzia siku ya jana wamekuwa wakitoa listi ya wanawake ama mastaa wa kike kwa nchini Marekani ambao wameingiza mkwanja mrefu sana ama wana utajiri mkubwa, na hii ni listi ya mwaka, yani kuanzia mwaka huu 2022 kuelekea mwaka 2023. Sasa wamewa categorize. For instance, waliachia list ambayo ni American Richest Self-Made Women, yani mastaa wa kike kwa nchini Marekani pekee ambao wana utajiri mkubwa. Na kwenye hii listi kwenye top 5 aliingia mwanamama aitwaye Joan Hunt ambaye anatajwa kuwa na utajiri wa dola bilioni 4.3. Marion Ritchie akashika nafasi ya 4, huyu ana utajiri wa dola bilioni 4.3 pia. Nafasi ya tatu ikaenda kwa Jude Love, huyu ana utajiri wa dola bilioni 5.2. Nafasi ya pili ni Jude Falcon, huyu ana utajiri wa dola bilioni 6.7, na nafasi ya kwanza ikashikiliwa na Diane Hendricks ambaye ana utajiri wa dola bilioni 12.2. Hiyo ni American Richest Self-Made Women, nazungumzia mastaa wa kike ambao wana mkwanja mrefu sana ama utajiri mkubwa kwa nchini Marekani pekee. Hawakuishia hapo, pia wakaleta kategori nyingine ambayo hii inaitwa mastaa wa kike ambao wana utajiri mrefu wakiwa na umri chini ya miaka 40. Na kwenye hii listi sasa, kwenye top 5 nafasi ya tano imeshikwa na Rachel Carson ambaye ana utajiri wa dola milioni 500. Whitney Wolfe Herd ana utajiri wa dola milioni 740. Taylor Swift, mwimbaji huyu, ameshika nafasi ya tatu kwa kutajwa kuwa na utajiri wa dola milioni 570. Nafasi ya pili ni Lucy Guo, huyu ana utajiri wa dola milioni 440, na nafasi ya kwanza ni Kylie Jenner ambaye yeye kwenye hii listi ameshika nafasi hiyo ya kwanza kwa kuwa na utajiri wa dola milioni 600. Na hizi ni listi ambazo Forbes wanajumuisha sources mbalimbali ambazo mastaa hawa wanaingiza. Hizi ni self-made women richest. Listi nyingine ambayo ni kubwa na ya kusisimua kwenye jarida la Forbes ambao wameiachia upande wa top 5 kwa wanamuziki pekee, wasanii wa kike ambao wana mkwanja mrefu ama wana utajiri mkubwa. Kwenye top 5 nafasi ya tano imeshikiliwa na Beyonce ambaye ana utajiri wa dola milioni 450. Nafasi ya nne ni Celine Dion ambaye anatajwa kuwa na utajiri wa dola milioni 470. Nafasi ya tatu ni Taylor Swift ambaye yeye ana utajiri wa dola milioni 570. Nafasi ya pili ni Madonna ambaye anatajwa kuwa na utajiri wa dola milioni 575, na nafasi ya kwanza ni Rihanna ambaye ana utajiri wa dola bilioni 1.4. So kwenye hii list bilionea ni mmoja tu, Rihanna. Na kumbuke pia alitangazwa kuwa bilionea mwaka 2021, so kwa sasa ameweza kupanda, kwani kipindi ambacho anatangazwa kwamba ni bilionea alikuwa na utajiri wa dola bilioni 1.1, lakini kwa sasa amezidi kupanda juu na ni interval kubwa sana kati ya mtu wa kwanza na wa pili. Rihanna ana utajiri wa dola bilioni 1.4, lakini mtu ambaye anamfuatia hapo ambaye ni Madonna ana utajiri wa dola milioni 575. So ni kama amemkimbiza kwa nusu ya mkwanja ambao Madonna anao, na pia kwenye rank amemkimbiza pia Beyonce ambaye anashika nafasi ya tano. So hiyo ni richest self-made female musician in America according to Forbes. Licha kwamba kuna categories zingine ambazo pia ameweza kuwahusisha watu mbalimbali wenye uwezo na nguvu kubwa sana upande wa uigizaji na kadhalika, lakini hii ni moja kati ya chart ama top 5 upande wa muziki kwa wasanii wa kike matajiri ambayo nimeona ni muhimu pia kwa kusogezea hapa. Hii hapa ni SNS Mini Gen Man.